Damu ya Kristo. Amen. Kumwagika kwa damu ya Yesu Kristo msalabani kulikuwa ni muhimu ili sisi tupate msamaha wa dhambi zetu na kukubaliwa katika uwepo wa Mungu. Kulikuwa ni muhimu sana kumwagika kwa damu ya Yesu pale msalabani, kulikuwa ni muhimu sana ili sisi tupate nini? Msamaha wa dhambi. Amen. Damu ya Yesu imesababisha tusamehewe dhambi. Amen sana. Imefanyaje? Damu ya Yesu imesababisha fanyaje? Tusamehewe dhambi. Sema tusamehewe dhambi.
Tusamehewe dhambi.
Sema tusamehewe dhambi.
Tusamehewe.
Ilitutenga na nani? Na Mungu. Kwa mtu mmoja Adam alitenda nini?
Dhambi.
Dhambi. Alipotenda dhambi Adam, sisi sote tukawa tumetenda dhambi. Amen.
Amen.
Sema sana.
Amen.
Hebu soma Warumi 5. Angalia hapa ya 5. Uwe sharp kuandika na msomaji uwe sharp kidogo kwa sababu inayo maandiko mengi. Warumi 5. Umefika?
Amen.
Soma mstari wa 8.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Ndiyo. Ndiyo. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, Yesu Kristo, Mungu alionyesha pendo lake kwetu kwa kumtoa mwanawe Yesu Kristo.
Kristo.
Kwa kuwa Yesu Kristo alikufa pale msalabani, tungali wenye nini?
Wenye dhambi.
Wenye dhambi. Tungali sisi ni wenye dhambi.
Dhambi.
Hakufa baada ya sisi kuacha dhambi, alikufa wakati tuko ndani ya nini?
Ya dhambi.
Ya dhambi. Amen.
Amen.
Amen. Alikufa tungali tuko nini?
Kwenye dhambi.
Kwenye dhambi. Sikiza nikwambie, hakufa tukiwa hatuna dhambi. Hakufa baada ya kuokoka. Alikufa kama tujafanyaje? Hatujaokoka, wakati bado tunaitwa tu wenye dhambi.
Amen.
Yesu Kristo akafanyaje? Akafa. Tulizipata wapi hizo dhambi? Unawaza. Tulizipata wapi dhambi? Ulizipata wapi dhambi? Hebu soma mstari wa 2 hapo tano kumwambia.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ndiyo. Ndiyo. Kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia wapi? Ulimwenguni. Mtu gani huyu? Adam. Mtu mmoja Adam. Dhambi ikaingia wapi?
Ulimwenguni.
Ikaingia ulimwenguni. Sema ikaingia ulimwenguni.
Ikaingia ulimwenguni.
Sema ikaingia ulimwenguni.
Ikaingia ulimwenguni.
Kwa mtu mmoja anaitwa Adam, dhambi iliingia Ulimwenguni.
ulimwenguni.
Maana yake ilikuja kwako, kwenye familia ya Adam. Amen.
Amen.
Kwa nini Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu huu, aliumba auweke chini ya mwanadamu? Mwanadamu aliyemkusudia Mungu kumkalisha ulimwenguni hapa ni yule ambaye alitakiwa ampe heshima nani? Mungu. Amwabudu nani? Mungu. Amtumikie nani? Mungu. Aonyeshe upendo kwa nani? Kwa Mungu. Kwa Mungu alimweka mwanadamu amheshimu. Yaani mwanadamu amheshimu nani? Mungu. Amtumikie Mungu, ampende Mungu, amwabudu Mungu. Ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Mungu anataka kuheshimiwa, kuabudiwa, kutumikiwa, kupendwa.
Amen.
Mwanadamu aonyeshe upendo wake. Aonyeshe upendo. Sema amen sana.
Amen.
Yaani Mungu anataka wewe mwanadamu uonyeshe nini? Upendo wa kumpenda. Upendo. Uonyeshe upendo. Na ule upendo ujulikane kwake kwamba huyu ananipenda.
Amen.
Sema.
Amen.
Sema sana.
Amen.
Uonyeshe upendo kwamba lazima umpende Mungu kuliko vitu vingine vyote duniani.
Vyote.
Umpende Mungu kuliko mume wako. Umpende Mungu kuliko mke wako. Umpende Mungu kuliko wazazi wako. Umpende Mungu kuliko watoto wako. Umpende Mungu kuliko hata wewe mwenyewe.
Amen.
Yaani umpende Mungu kuliko hata wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Yaani wewe uwe nyuma, Mungu awe mbele.
Mbele.
Mambo yako yawe nyuma, mambo ya Mungu yawe mbele.
Mbele.
Mungu anataka nafasi ya kwanza kwenye maisha ya mwanadamu.
Amen.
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 Mungu anatafuta nafasi ya nini?
Ya kwanza.
Ya kwanza kwenye maisha ya mwanadamu. Hatafuti nafasi ya pili, nafasi ya kwanza kwenye maisha ya mwanadamu.
Amen.
Sijui kama utanielewa.
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Unapoona mambo yako yako mbele kuliko Mungu, usijue Mungu huwezi kumfurahisha. Mungu afurahishi na mwanadamu ambaye mambo yake yako mbele kuliko yeye. Mungu anafurahishwa na mwanadamu ambaye mambo yake yako nyuma kuliko Mungu. Amemweka Mungu namba moja, mambo yake namba mbili.
Amen.
Bila Mungu tunayemtaka, ye Mungu anataka, ndivyo alivyotaka.
Amen.
Mungu anataka mtu ambaye anamsikiliza yeye kuliko kitu kingine chochote.
Amen.
Hataki mtu ambaye anajisikiliza yeye kuliko Mungu.
Amen.
Hataki mtu ambaye anasikiliza sauti zingine kuliko Mungu. Anataka mtu ambaye anamsikiliza Mungu kuliko kitu kingine.
Amen.
Sema, sema.
Amen. Amen.
Yesu anathibitisha haleluya. Anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, wala sauti ya mgeni hawaijui.
Ya. Amen.
Mungu hataki mtu ambaye anaijua sauti ya mgeni. Hataki. Sema hataki.
Hataki.
Mungu hataki mtu ambaye amemuokoa, amemuumba mara ya pili tena, halafu mtu akaijua sauti ya mgeni. Hataki. Anataka mtu anayejua sauti moja tu, sauti ya kwake.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Mpende Mungu kuliko hata wewe mwenyewe.
Amen.
Mungu hataka umpende. Amen.
Amen.
Ndio maana nimwambia Adamu, Adamu, nimekupa miti yote hii kula, lakini mti wa kujua mabaya na mema usile.
Amen.
Mungu hakutaka mwanadamu ajue mabaya nini, ilikuwa ni nafasi yake peke yake. Yeye ndiye aliyejua peke yake mabaya na mema.
Amen.
Mungu alimuumba mtu wa kujua mema peke yake, asijue mabaya. Kwa ni uongo?
Kweli.
Si amesema?
Ndio.
Amesema mti huu wa ujuzi wa mema usifanyeje?
Na mabaya Usiule.
Usile, kwa sababu kila utakufa. Mungu hataki. Hataki mtu ambaye anajua mema na mabaya. Anataka mtu ambaye anajua mema peke yake. Adamu kabla ya kula ule mti hakujua mabaya, alijua nini? Mema. Hakujua mabaya, alijua mema. Lakini baada ya kula mti akajua mabaya, akajua na yuko uchi. Akaona ubaya wa kuwa uchi, akajijua kwamba yuko uchi. Mara ya kwanza hakujijua kwamba yuko uchi. Kwa nini? Alikuwa hajala mti wa kujua mema nini?
Na mabaya.
Mungu kumbe hapendi tujue mabaya, anataka tujue mema peke yake.
Amen.
Sema Yesu hai.
Amen.
Sema Mungu wangu hapendi nijue mabaya.
Mungu wangu hapendi nijue mabaya.
Amen.
Amen.
Lakini kitu gani kilisababisha wajue mabaya? Waliacha kusikia sauti ya Mungu, wakaiendea sauti ya Shetani. Usiendee sauti ya mtu mwingine, usiendee sauti nyingine.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Chanzo cha mtu kutenda dhambi ni kuiacha sauti ya Mungu.
Amen.
Chanzo cha mwanadamu kutenda dhambi kwake ni kuiacha sauti ya Mungu, kuiweka pembeni, akaanza kusikia sauti nyingine.
Amen.
Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Duniani ziko sauti zingine, lakini angalia, Yesu akusaidie.
Amen.
Sema, sema.
Amen. Amen.
Adamu akaisikia sauti ya mke wake, mke wake akasikia sauti ya nyoka. Sikiza kwambie, Adamu aliiacha sauti ya Mungu akasikia sauti ya nani? Ya mke wake. Ndio mwanzo wa laana. Aliacha kusikia sauti ya Mungu ya baraka, akasikia sauti ya mke wake ya laana.
Amen.
Ziko sauti zinasema na watu leo, zimelifuata kanisa leo, zinasema leo ili ile sauti watoe kwenye patano lao na Mungu.
Hallelujah.
Sauti ili ikamtoa Adamu kwenye patano. Mungu alikuwa anakwenda kila jioni kufanya ibada na Adamu, kwenda kupata heshima yake. Anakwenda pale, Adamu na mke wake wanamheshimu Mungu, wanamsujudu Mungu, wanamwabudu Mungu, wanamnyenyekea Mungu. Lakini Mungu anashangaa, anakuja siku nyingine ili aheshimiwe, anashangaa ile heshima haipo tena, ule upendo haupo tena, ile ibada haipo. Anashangaa yule aliyezoea kumkuta mahali pa ibada hayupo mahali pa ibada, amejificha. Nini? Amejua ubaya. Roho Mtakatifu anasema kwa Paulo, kwa sababu ya mtu mmoja Adamu, dhambi ikawafikia watu wote.
Amen.
Lakini ashukuriwe Mungu yule aliyetupenda. Mstari wa 8, rudia tena mstari wa 8. Ashukuriwe Mungu aliyetupenda.
Amen.
Soma 8 tena hapo mstari wa 8.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe
Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, sio kwa wale.
kwetu sisi,
Sema kwangu mimi.
Kwangu mimi.
Sema Mungu anaonyesha pendo lake kwangu mimi,
Mungu aonyesha pendo lake
sio kwa yule, kwangu mimi.
Sio kwa yule, kwangu mimi.
Kwetu sisi, kwetu sisi, sio kwao wao. Ndio nikwambia usifuate ya kwao, fuata ya kwetu. Ya kwetu yanasemeje? Mungu aonyesha pendo lake kwetu sisi, akaamua sasa kulionyesha pendo lake tena alivyotupenda, akalileta kwetu pendo lake, akamtoa mwanawake nini?
Yeah. Amen. Wa pekee.
Wa pekee. Oh, alitoa.
Amen.
Alifanyaje?
Alimtoa.
Alimtoa. Na alipomtoa ili mwanadamu asiwe na dhambi, ilikuwa ni lazima mwana wake Mungu aliyetolewa kwetu kama sadaka amwage damu yake tupate kutakaswa.
Eh.
Ili tutenge na Mungu. Hebu soma Isaya 59 pale mstari wa pili, changamka. Isaya 59 mstari wa pili, nisomee haraka.
Lakini maovu yenu yamefarikisha ninyi na Mungu wenu,
Lakini maovu yenu, dhambi zenu mnazozitenda zimewatenganisha nani?
Na Mungu.
Na Mungu wetu. Maovu yetu, dhambi zetu zilitufarakanisha, zilitutenganisha na Mungu wetu.
Na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone,
Zikauficha uso Mungu, zikatufanya tusimwone nani?
Hata hataki kusikia.
Hata Mungu hakutaka kutusikia. Ukiona leo anatusikia ni kwa sababu ya pendo lake.
Amen.
Kwa sababu nini?
Ya pendo lake.
Ukiona leo Mungu anakusikia ni kwa sababu ya pendo lake, lakini lisingekuwa pendo lake, Mungu hakutaka tusikie. Mungu hasikii wenye dhambi, lakini pendo lake limetufanya leo tusikizwe na Mungu tena. Ni pendo lake. Sema ni pendo lake.
Ni pendo lake.
Ukiona Mungu anakusikia ni pendo lake tu.
Amen.
Ni kwa sababu nini? Pendo lake. Ukiona unaweza kumwita Mungu akaitika, Baba, ukakaitika akakuitikia, ujue ni pendo lake.
Amen.
Hapa mimi siwezi kujisifu tena, hata ningeliona nimefunga, nimekiona mbele zake, nimemlingana Bwana, nikapokea majibu, nisipokea majibu, nasema ni kwa sababu ya pendo lake. Lakini dhambi iliuficha uso wa Mungu, tulikuwa hatuwezi kumwona. Ndio maana hakuna mwenye dhambi duniani atakayemwona Mungu. Hata angejifarijije, hata angeota ndoto amekufa ndugu yake kweli akafa, wala ile ndoto haiwezi kumfanya kuwa rafiki wa nani? Watu wamejidanganya kwamba eti mimi nasema na Mungu ananisikia. Amekusikia wapi? Labda amekusikia.
Msikii mwenye dhambi. Mimi naota ndoto, nikiona ndoto kweli inatokea, hata ingetokea hizo ndoto amekuonyesha shetani.
Amen.
Mungu amsikii Na Mungu akiona amekuotesha ndoto yako mwenye anakuonya.
Mwenye dhambi. Amen.
Sio kwamba kusikia, ni sababu ya pendo lake anaamua kuja kukuonya. Kwanza alivyomletea ndoto Farao, alikuwa anampenda Farao? Eh?
Hapana.
Alikuwa anampenda?
Hapana.
Alipokuwa analetea ndoto Nebukadneza alikuwa anampenda?
Hapana.
Danieli mwambia utubu, inawezekana ukasamehewa. Lakini hakutubu, hakusamehewa. Sema.
Amen.
Sema tena.
Amen.
Mungu hamsikii mwenye dhambi.
Amen.
Dhambi zimemtenga mtu na Mungu. Mpaka leo yeyote aliyemkataa Yesu ametengwa na Mungu.
Amen.
Mpaka leo yeyote asiyemkiri Yesu ametengwa na Mungu. Mungu hamsikii mwenye dhambi. Dhambi zimewafarakanisha wanadamu na Mungu. Mungu hapatanishi na mwenye dhambi.
Amen.
Usitende dhambi.
Amen.
Ukiona dhambi inakuja, imekuja kukufarakanisha na Mungu wako. Usitende dhambi.
Amen.
Kanisa, msitende dhambi. Ukiona dhambi inakuja, imekuja kukufarakanisha na Mungu wako.
Amen.
Sema nakataa kutenda dhambi.
Nakataa kutenda dhambi.
Leo watu hawaogopi kutenda dhambi, wanaogopa kuwa maskini. Leo watu hawaogopi kutenda dhambi, wanaogopa kuwa na magonjwa. Leo watu hawaogopi kutenda dhambi, wanaogopa kufa bila watoto. Wanawafuata manabii, wanapanda na magari na ndege ili wapate watoto, kisio waache dhambi. Hawana habari na kuacha dhambi, hawatafuti urafiki na Mungu, wanatafuta urafiki na manabii, wanatafuta urafiki na watoto, wanatafuta urafiki na pesa, wanatafuta urafiki na pesa, sio tena na Mungu.
Amen.
Watu wa leo, kizazi cha leo kinahangaika na urafiki na pesa, lakini hakitafuti urafiki na Mungu, kwa sababu sharti moja la kuwa rafiki na Mungu uache dhambi.
Amen.
Wameliona sharti gumu, wameona kama hawezi kuishi bila nini? Bila dhambi. Nakwambia inawezekana kuishi bila dhambi.
Amen.
Nasema tena, inawezekana kuishi bila dhambi. Nasema tena, inawezekana kuishi bila dhambi.
Amen. Amen.
Inawezekana. Sema inawezekana kuishi bila dhambi.
Inawezekana kuishi bila dhambi.
Sema inawezekana kuishi bila dhambi.
Inawezekana kuishi bila dhambi.
Dhambi. Kwa sababu tumejiona. Hebu soma Zaburi 38:3-4. Hutufanya dhambi, hutufanya tujione wenye hatia. Zaburi 38 mstari 3 hadi 4.
Hamna uzima katika mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hamna amani mifupani mwangu kwa sababu ya hatia zangu.
Ndio, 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 kwa sababu ya hatia zangu. Nini kimemfanya jione kuwa mwenye hatia? Ni dhambi. Dhambi siku zote inakufanya ujione kuwa mwenye nini? Mwenye hatia. Una ujasiri wa kumsogelea, una ujasiri wa kwenda mbele zake, una ujasiri wa kumtafuta. Huwezi kujiita mtakatifu, huwezi kuona ni mwenye haki, huwezi kujiona wewe ni mtoto wa Mungu. Utasema mdomoni, sio moyoni, maana moyoni iko dhambi na mfanya mtu ajihesabie kuwa mwenye hatia.
Amen.
Anajiona kuwa yeye ni mgonjwa muda wote, yeye ni wakufa muda wote, yeye hafai muda wote, yeye wa kushindwa muda wote. Kwa sababu nini? Dhambi. Dhambi inamfanya mtu ajione kuwa yeye ni mwenye nini?
Mwenye hatia.
Ni mwenye hatia. Sema kwa jina la Yesu, sema nimeokoka, sema nimeokoka, nakataa kujiona mwenye hatia.
Jina.
Mimi sio mwenye dhambi, mimi nimeitubia dhambi, mimi sitendi dhambi, nimewekwa huru mbali na dhambi. Kwa sababu hii Mmoja, dhambi imeupata ulimwengu mzima.
Amen.
Je, kwa sababu yako familia yako haitapatwa na dhambi? Haitapatwa na mateso? Haitapatwa na laana kwa sababu ya dhambi? Nakwambia dhambi ni mbaya. Dhambi ziko familia leo zinateseka kwa sababu ya dhambi ya baba.
Ni mbaya.
Ziko familia leo ni maskini kwa sababu ya dhambi ya nani? Ya baba, ya mama. Leo ziko wako watoto wanazaa nyumbani watoto kwa sababu ya dhambi ya baba na mama yao. Mama alizaa nyumbani, mtoto anazaa wapi? Nyumbani. Baba alioa mitala, mtoto anaoa mitala. Dhambi ya baba inatesa watoto. Sema kwa jina Yesu, nakataa kuteswa, nakataa kuichukua dhambi ya baba, nakataa kuichukua dhambi ya mama katika jina la Yesu.
Yesu.
Usichukue, umeshaokoka. Kama iko dhambi kwa baba ni ya wale ambao hawajaokoka, sio wewe.
Amen.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sema mimi nimeokoka, siwezi kuchukua dhambi ya mtu.
Mimi nimeokoka. Siwezi kuchukua.
Sema imeandikwa, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Imeandikwa.
Sema imeandikwa, mwana kigaidi ataichukua dhambi ya baba.
Kigaidi.
Atachukua dhambi ya baba. Sema imeandikwa, atendaye dhambi amekufa nafsi yake. Mimi sijatenda dhambi, siwezi kufa nafsi kwa jina la Yesu.
Mimi siwezi kwa jina la Yesu.
Sijui kama nimeelewa vizuri.
Amen.
Nani anaelewa? Nani anaelewa?
Amen.
Watu leo wanasema habari ya dhambi ya Adamu kwamba ni Adamu ametesa, lakini hawaioni habari ya dhambi zao kwamba dhambi zao zimetesa familia zao. Kama kwa dhambi ya Adamu leo tunateseka, kwa dhambi ya baba je? Nikwambia, baba alileta miungu kwenye familia, miungu imekamata watoto. Baba alienda kwa mganga kienyeji, laana za mganga zimekuja kwa watoto wake. Nakwambia, jiulize, baba yako alienda kwa mganga kienyeji akapata mateso wewe. Ile mizigo haijaishia kwake, baba amekufa, inakaa kwa watoto. Inasema familia hii tumekabidhiwa na baba yao, haiwezekani mtupokonywe. Tumeshuhudia hayo wahubiri wa Injili.
Amen.
Mapepo yanakatalia familia kwenye familia fulani, inasema familia ni nani? Ni ya kwetu. Nani aliwapa? Kuna mtu kwenye ukoo aliwapa familia. Ulipozaliwa ukazaliwa kwenye mikono ya mapepo, lakini Yesu ana huruma kwa sababu ya pendo lake. Kwa sababu ya nini? Ya pendo lake akamtoa Yesu ili akatoe damu kwa sababu yako. Mpigie Yesu makofi kama unampenda. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Mwambie mwenzio unaelewa haya.
Naelewa haya.
Unaelewa haya.
Naelewa haya.
Unaelewa haya.
Naelewa haya.
Unaelewa haya.
Naelewa haya.
Sema nakataa kujiona mwenye hatia.
Nakataa. Kujiona mwenye hatia.
Mimi niliokoka.
Niliokoka.
Sema nimesamehewa dhambi zangu kwa damu ya Yesu.
Nimesamehewa dhambi. Damu ya Yesu.
Dhambi imeondoka.
Imeondoka.
Sikwambie. Sikwambie. Dhambi humruhusu shetani kutushtaki. Dhambi humruhusu nani?
Shetani.
Inampa nafasi shetani kutushtaki. Nataka nikwambie, nikueleza hapa kwanza, afu niende kwenye kihitimisho chetu. Hebu soma kitabu cha Ufunuo 12:10 na Petro wa kwanza 5:8. Ufunuo 12:10 na Petro wa kwanza 5:8. Nisome haraka. Dhambi inampa nafasi shetani ya kushtaki. Unasikia vizuri? Nataka uichukie dhambi. Ujue dhambi ni mbaya. Inampa nafasi shetani. Inawapa nafasi mapepo juu ya maisha yako. Inawapa nafasi mapepo juu ya watoto wako. Inawapa nafasi majini juu ya maisha yako kwa sababu ya dhambi. Inawapa nafasi mapepo ya kushtaki uchumi wako kwa sababu nini? Ya dhambi. Yuko mtu alitenda dhambi kwenye familia, kwenye ukoo, au wewe mwenyewe. Yuko mtu dhambi imeangamiza familia nyingi. Dhambi imetesa koo nyingi. Dhambi imetesa taifa letu kwa sababu ya dhambi. Ilipasa mpaka rais, mawaziri, wabunge waokoke. Hii dhambi si wako kwenye taifa letu. Dhambi inajiingiza kwenye ghadhabu ya Mungu.
Katika ukoo, katika Tunduma yetu, katika Tanzania yetu, ili Tanzania ipone, nani mwenye hekima apatikane, mwenye kuiacha dhambi asimame na Mungu.
Katika ukoo, katika Tunduma yetu, katika Tanzania yetu, Tanzania ipo katika kuiacha dhambi asimame na Mungu.
Dhambi inafanya inaleta mashtaka, inampa nafasi shetani ya kushtaki. Hebu soma hiyo Ufunuo.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu,
Ndio, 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 ndio. Ametupwa chini nani?
mshtaki wa ndugu zetu
Mshtaki wa ndugu zetu ametupwa chini, ametupwa chini. Anasema sasa umekuwa wokovu. Umekuwa wokovu wapi?
Mbinguni,
Mbinguni. Kwani umekuwa wokovu?
ametupwa.
Haiko dhambi,
Amen.
haiko dhambi mbinguni. Kumekuwa wokovu, kumekuwa salama, na haiko dhambi mbinguni.
Amen.
Yule aliyeleta dhambi, ambaye dhambi ilionekana ndani yake, ametupwa chini.
Amen.
Lakini wakati anatupwa chini mbinguni, kulikuwa hakuna amani, kulikuwa na vita. Mikaeli, wewe unaelewa nini? Hebu soma Ufunuo 1:12 hiyo inaanza pale juu. Sikiza vizuri.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni.
Ufunuo 12 hiyo hiyo, nenda wapi? Uko 12?
Amen.
Soma mstari wa ngapi ule?
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake mbinguni, mbinguni.
Ndio. Kulikuwa na vita wapi? Vita wapi?
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka,
Ndio. Wakapigana na nani?
na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Ndio. Vita vilipigwa mbinguni, Mikaeli na yule joka na malaika zake. Mikaeli na malaika zake, joka na malaika zake zikapigwa vita mbinguni. Kulikuwa na amani hapo?
Hapana,
Kulikuwa na amani mbinguni?
hapana.
Wakati dhambi imeonekana mbinguni, kulikuwa hakuna amani. Dhambi ikionekana ndani mwako hakuna amani. Hata ungejifariji hakuna amani. Hata usemeje hakuna amani.
Amen.
Kokote ambako dhambi ipo, hapana amani. Hata angekuwa rais wa nchi, angekuwa mbunge, angekuwa waziri, angekuwa askofu, angekuwa shehe, kama iko dhambi ndani, hapana amani.
Amen.
Hapana amani. Hata angekuwa na makampuni 500, hapana amani.
Amen.
Nakwambia mimi, hata angekuwa tajiri wa kwanza dunia nzima, hapana amani kama iko dhambi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Waweza kumpigia Yesu makofi mengi? Waweza kumpigia makofi mengi? Amani ilitokea mbinguni baada ya baada ya yule ambaye dhambi iko ndani yake kumtupa wapi?
Ya kuondoka.
Kumtupa chini. Alipotupa chini, amani ikatokea mbinguni.
Amen.
Wakasema kuna wokovu. Nakwambia hakuna amani akiweko mwenye dhambi.
Amen.
Hakuna nini?
Hakuna
Amani. Kama katika nchi yetu tuna viongozi wenye dhambi, haiwezi kutokea. Lazima watokee viongozi wenye haki ulimwengu wa roho, ili waikontrol Tanzania yetu, ili waikontrol nchi yetu. Watokee manabii wenye kuongoza nchi, wenye kusema hapa hapana, hapa ndio. Kama hawapo hakuna amani.
Amen.
Ikiweko dhambi, ikiweko dhambi, hapana nini?
Hakuna.
Amani. Nakwambia mimi, ikiweko dhambi hapana amani. Sio mimi nasema, ni Biblia inasema. Mtu yeyote ambaye ndani mwake kiwemo shetani hawezi kuleta amani, atawadanganya makusudi. Kama mtu yuko shetani hawezi kuleta amani, analeta amani ya uongo.
Amen.
Yesu anasema mimi ni wapanga amani, sio kama ulimwengu toavyo amani. Tukihitaji Tusaidia siku moja.
Amen.
Haitatusaidia. Ndio maana wamejaribu kuleta amani katika nchi mbalimbali. Wakijaribu kuleta amani, vita vinaongezeka.
Amen.
Kwa nini? Hawezi kutoa amani walio na dhambi wapi? Ndani. Hawezi. Nakwambia haya. Nakwambia haya. Lazima dhambi iondoke ndani. Ukitaka familia yako iwe salama, watoto wako wawe salama, shetani asikushtaki wewe kwako.
Salama.
Lazima ujitenge na nini?
Na dhambi.
Ujitenge na dhambi. Usionekane mwenye dhambi. Popote palipo na dhambi pana vita, pana vurugu, pana fujo, pana moto, pana garikisha.
Amen. Amen.
Hapana amani penye dhambi. Hapana amani. Hapana amani.
Amen.
Hapana amani penye dhambi. Hapana amani penye dhambi. Hapana amani.
Amen.
Nakwambia hapana amani penye dhambi. Hata wangekupa mshahara trilioni 1, lakini kama ndani yako ina dhambi, trilioni 1 haiwezi kuleta amani.
Amen.
Hapana amani penye dhambi. Hata ungebarikiwa sana, kama una dhambi huwezi kupata amani. Nakwambia baraka zileti amani. Asikudanganye mtu. Baraka ukichanganya na dhambi haileti amani. Baraka iletayo amani ni ile inayokuja mahali pasipokuwa na dhambi, penye haki. Hakuna amani. Mimi nakwambia hata ungeenda kwa mwombeaji akakuombea ukapate mtoto, lakini kama ndani yako iko dhambi, mtoto hawezi kukuletea amani kamwe. Mtoto sio mwondoa amani. Nakwambia mimi, mtoto sio mleta amani. Mtoto sio mleta nini? Amani. Wala pesa zileti amani. Hata ungejengewa ghorofa haiwezi kuletea amani.
Amen.
Yesu peke yake akiingia ndani ya moyo wa mtu analeta nini?
Amani.
Ni Yesu peke yake. Namsema Yesu, yeye akipokewa na mtu yoyote duniani, penye fujo analeta amani, penye utasa analeta amani, penye maskini analeta amani, penye msiba analeta amani, penye magonjwa analeta amani, penye mateso analeta amani, penye kuhitaji mchumba analeta amani. Wala amani haileti na kuolewa.
Amen.
Nataka nikwambie, amani itakuwaje na kuolewa? Watu wameolewa, hakuna amani. Watu wameolewa, wamechinjwa na waume wao, wameuawa na wake zao. Watu wameolewa, ndoa ni siri. Ungeuliza, tungeweka microphone kwenye moyo ya wanawake wanaume, ungesikia kwenye ndoa vilio vimejaa, hakuna amani. Maana ndoa haileti amani, ndoa haileti amani, ndoa haileti amani, ndoa haileti amani, ndoa haileti amani. Yesu peke yake anayeleta amani.
Amen.
Yesu peke yake anayeleta amani.
Amen. Amen.
Ni Yesu peke yake analeta nini?
Peke yake. Amani.
Amani. Asikudanganye mtu. Ni Yesu peke yake. Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake analeta amani.
Amen.
Yesu akija ndani mwako, shetani hawezi kukushtaki tena.
Amen.
Kwa sababu kimpacho nafasi ya kumshtaki mtu kinakuwa kimeondolewa na kamanda Yesu.
Amen.
Sema nakutaka Yesu na damu yako. Sema nataka damu yako inioshe, inisafishe.
Nisafishe.
Akasema ole wa nchi na bahari, maana mshtaki wenu amekuja wapi?
Chini dunia.
Duniani. Ole wake. Akaingia duniani, akaleta fujo za kila namna. Ndio maana mpaka leo analeta fujo. Mpaka analeta nini?
Analeta
Fujo. Amen.
Lakini nakwambia uko wakati atakamatwa, atatupwa jehanamu milele.
Amen.
Tutaishi kwa amani milele. Maana huwezi kuishi kwa amani akiwamo yeye.
Ndiyo.
Ni vita. Nini? Sema kumekuwa vita.
Amen.
Amesema Ufunuo. Anasema kumekuwa nini?
Vita mbinguni.
Vita. Hebu soma kipengele yako. Kipengele hicho.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Ah, duniani hapa soma mstari wa Daudi wangapi wa 10. Mwisho kabisa pale. Ufunuo.
Ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye washtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku, nao wakamshinda kwa damu ya mwana,
Nao wakamshinda kwa nini?
damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo,
Tukamshinda kwa nini? Tunamshinda kwa nini?
damu ya mwana kondoo,
Japo amekuwa ni mshtaki, lakini kwangu niliokolewa, nimepewa chombo cha kumshindia, sio pesa, sio ndoa, sio watoto, sio elimu, sio tajiri, sio baraka, sio suti, sio kiatu, ni nini? Ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Sema ni damu ya Yesu. Nimepewa nimshinde mshtaki wangu kwa damu.
kwa damu ya Yesu,
Kwa damu. Hatumshindi kwa kuolewa, hatumshindi kwa kuvaa suti, hatumshindi kwa kuwa na pesa nyingi, hatumshindi kwa kuendesha milioni, hatumshindi kwa kuwa na kundi, kuna familia nzuri, hatumshindi kwa digrii zako, tunamshinda kwa nini? Kwa damu.
kwa damu,
Sema kwa damu, sema kwa damu, sema kwa damu, sema ninakushinda mshtaki wangu shetani kwa damu.
kwa damu, kwa damu, damu.
Nikifika hapo nacheza kabisa, nasema kwa damu ya Yesu nakushinda, nasema kwa damu ya Yesu nakushinda. Nikifika hapo kila tukio nainua damu, nainua nini?
Amen. Damu.
Damu. Nakwambia watu wamefikiri wanaweza kushinda maskini kwa damu za watu, walifikiri hivyo,
Amen.
wengine wamemwaga damu za ng'ombe, wengine wameenda kwa waganga kienyeji, wamepeleka majogoo ili wapate amani.
Amen.
Wengine wameambiwa ili umaskini uondoe kwako, mtoe mama yako, wametoa damu za mama zao, wakijua damu ya mama yaweza kuleta nini? Amani. Wakashangaa mateso yameongezeka kuliko kabla ya mtoa mama yake, maana mama yake anamlilia usiku na mchana. Damu ya mama yake inafanyaje?
Inamlilia.
Inamlilia. Nakwambia kama kuna viongozi alitoa damu za watu usiku na mchana, inamlilia damu ya mtu.
Amen.
Ni lazima afanye vibaya ili tu kama damu ile inavyotaka afanye.
Amen.
Iko damu inawalilia watu, iko damu. Walijua kwa damu zile watapata furaha, wakashangaa kwa damu zile wamepata mateso.
Amen.
Walijua, wameenda kwa waganga, wametoa ng'ombe wakitaka misamaha, wakitaka msaada, hawakupata msaada. Damu ya ng'ombe haikupea msaada, haikuleta msaada kwenye familia.
Amen.
Wakachinja mbuzi wakijua labda ule msiba utaondoka, lakini damu ya mbuzi haikuondoa msiba.
Yeah.
Misiba iko pale pale na damu za mbuzi zimemwagika. Walitafuta majogoo meupe wakawapeleka kwa jogoo mweupe si nini, wakaenda wakijua kuna amani, wamechinja waganga, wamekula na bado mateso yako pale pale.
Pale pale.
Hawakumshinda. Hakuna damu ambayo yaweza kumshinda mshtaki wetu.
Amen.
Akisha shtaki kizazi cha mtu kwamba kisizae watoto, hakuna damu hata angechinja majogoo, hata angetoa sadaka kwa manabii, kama hajaacha dhambi hawezi kupata amani.
Amen.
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 Nakwambia mimi katika Roho Mtakatifu, nakwambia katika Yesu Kristo, nakwambia katika Mungu Baba,
Ya damu ya kondoo.
Ya damu ya Yesu. Sema ni kwa damu ya Yesu na kushinda.
Kwa damu ya Yesu na kushinda.
Sema ni kwa damu ya Yesu na kushinda shetani.
Kwa damu ya Yesu na kushinda.
Sema ni kwa damu.
Kwa damu ya Yesu.
Lakini kwa nini watu walitoa sadaka za watu? Mtu akaambiwa kwamba unataka mdogo fulani, kalete damu pipa moja. Wakatoa sadaka za watu, watu wakafa bila huruma, akijua kwamba kwa kupitia damu ile aweza kuondoa balaa kwenye maisha yake.
Amen.
Wanajua kwa kupitia damu ile anaweza kutajirika. Anashangaa hata utajiri anaupata, mateso yako pale pale.
Pale pale.
Maana damu ya mtu haiondoi laana, inaongeza laana. Amen.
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 Nakwambia mimi, usiwaone watu watembea njiani, ziko damu nyingi zinalia kwa ajili yao.
Ya
Usiwaone watu wanatembea njiani, ziko damu za watu zinalia, zinapiga kelele, zinapiga kelele. Walipoenda kumwaga damu, Mungu aliwaonya, aliwaambia msimwage nini
Amen.
damu.
damu. Wakakaini kama Kaini, wakaenda kumwaga damu.
Amen.
Leo damu zimewafunga, wala hawawezi kutoka kuokoka. Wamefungwa na damu za watu, zinapiga kelele damu za mama zao ni siri yao, zinapiga kelele damu za watoto wao ni siri yao.
Amen.
Wameisahau damu ya thamani. Laiti wangejua, wangemtafuta Yesu aliyemwaga damu kwa ajili yao. Hawajui kwamba iko damu ya ondoleo la umaskini, hawajui kwamba iko damu ya ondoleo la utasa, hawajui kwamba iko damu ya ondoleo. Wamemwaga damu isiyokuwa na hatia wakati iko damu ya Yesu Kristo.
Ya Yesu. Amina.
Yesu Kristo. Sina naelewa.
Amen.
Naelewa.
Amen.
Naelewa.
Amen.
Soma Ibrania. Soma Ibrania 9:22. Soma Ibrania 9:22 haraka. Oh, Yesu. Wakamshinda kwa damu ya Yesu. Mshtaki wao, mshtaki wetu shetani alipokuja kushtaki kwa habari za afya zetu, tunamshinda kwa damu ya Yesu. Akija kushtaki kwa habari za umaskini, tunamshinda kwa damu ya Yesu. Akija kushtaki kwa habari za mateso, tunamshinda kwa damu ya Yesu. Akija kushtaki kwa habari zozote hizo, tunamshinda kwa nini?
Kwa damu ya Yesu.
Tunamshinda kwa nini?
Kwa damu ya Yesu.
Kwa nini wapendwa?
Kwa damu ya Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema namshinda kwa damu ya Yesu.
Tunamshinda kwa damu.
Kwa nini?
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa damu ya Yesu. Hakuna damu nyingine. Hakuna damu nyingine nakwambia. Huwezi kumshinda shetani, huwezi kumtoa shetani kwenye maisha yako kwa damu yoyote ile. Ni kwa damu ya Yesu peke yake waweza kumwondoa shetani kwenye maisha yako yote.
Ya Yesu. Amen.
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 Lakini unajua watu wanajua shetani ana nguvu sana. Pamoja na nguvu zake zote, shetani hana nguvu ya kuizidi nguvu ya damu ya Yesu.
Amen.
Kiboko chake ni damu ya nani?
Ya Yesu.
Yaani na nguvu zake zote, kiboko chake nini?
Ni damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Akiiona damu ya Yesu anafyata mkia.
Amen.
Anakimbia mpaka anavunjika.
Yaani hata kama alikuwa amekuhukumu kufa, akawa nini?
Damu
Damu.
Damu ya Yesu juu yako, anafyata mkia.
Amen. Amen.
Anashangaa, ha? Kumbe sio yeye anayefanya nini? Anaishi. Ni nani anaishi kwake?
ni Yesu.
Yesu. Yaani mahali pale ambapo ilikuwa ufe akafa nani?
Yesu.
Anakuwa hana haki ya kukushtaki tena, maana yuko aliyekufa kwa niaba yako.
Amen.
Kwa kama alisema leo ufe wewe, huwezi kufa maana yuko mtu amefanyaje? Aliyekufa.
Aliyekufa
Kama alisema leo imwagike damu yako, haiwezi kumwagika, maana iko damu ifanyaje? Iliyomwagika kwa ajili yako.
hakika. Amen.
Kwa ajili shangilie Yesu kama mpenda.
Yeah. Yeah.
Soma hapo.
Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu.
Karibu vitu vyote katika nini?
Katika Torati vyote kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Katika karibu vitu kusafishwa kwa nini? Pasipo kumwaga damu hakuna nini?
Bora kachakara.
Ondoleo.
Hakuna ondoleo. Ndio maana wao wakajua ni kila damu ya kuleta nini?
Ondoleo.
Ondoleo. Yaani wenyewe kwa sababu hawana akili za Mungu ndani, Wakajua tatizo, wanajua kabisa kwamba chenye kutatua tatizo kwenye maisha yao ni nini? Ni damu. Ila hawajajua ni damu ya nani.
Amen.
Wanaelewa ni damu, pasipo damu hakuna, lakini walipoibiwa hawajui ni damu ya nani.
Ondoleo.
Wanaishi kizamani sana.
Wakajua labda damu ya mtoto yaweza kuleta ondoleo, wakajua labda damu ya jogoo yaweza kuleta ondoleo, wakajua labda damu ya mama yaweza kuleta ondoleo.
Ondoleo. Ondoleo.
Kumbe sio kila damu inaleta nini?
Ondoleo.
Ondoleo. Damu moja tu iletayo ondoleo ni damu gani hiyo?
Ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo ilete ondoleo kwenye maisha yako, leta ondoleo kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Damu ya Yesu inaleta ondoleo kwenye maisha yako, inakuondolea ukiwa, inakuondolea upweke, inakuondolea magonjwa, inakuondolea laana, inakuondolea dhambi, inakuondolea masikitiko, inakuondolea maumivu, inakuondolea majeraha, inakuondolea kila namna ya ubaya.
Amen.
Sio kila damu wapendwa, sio kila nini, sio kila damu zikaleta ondoleo.
Amen. Damu.
Iko damu moja tu. Kwa nini Mungu alipenda kutumia damu? Kwa nini? Hebu soma ile Walawi, Mambo ya Walawi 17. Mambo ya Walawi 17. Mstari wa 11. Walawi 17.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu,
Ndio Mungu anasema nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ndio
ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
ili kufanya upatanisho. Kumbe damu inafanya nini?
Inapatanisha.
Upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu. Amen.
Amen.
Damu inafanya upatanisho. Mimi nikasema hivi, kama damu inafanya upatanisho, si zaidi sana damu ya Yesu?
Yesu.
Kama damu inatupatanisha na Mungu, si zaidi sana kutupatanisha na mali?
Amen.
Amen.
Hivi kama damu yaweza kumvuta huyu ikamleta pale, hebu ikamvuta huyu hapa, ikamleta mbele za nani?
Sa Yesu.
Mbele za Yesu, ambaye awali alikuwa mbali kule kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye ukahaba, lakini damu ya Yesu ikamile nguvu ya damu ya Yesu ikamfuata mpaka mbali kule, ikamkokota, ikamvutia kwa Mungu, ikampatanisha na Mungu.
Amen.
Je, kwa damu hiyo hiyo, subiri kwanza, kwa damu hiyo hiyo haiwezi kumpatanisha na mambo yake ambayo yako mbali?
Lazima.
Je, kwa damu hiyo hiyo haiwezi kumpatanisha mtu na watoto wake waliokuwa mbali?
Yaweza sana.
Je, kwa damu hiyo hiyo haiwezi kumpatanisha mtu na gari lake ambayo liko mbali?
Yaweza sana.
Iweze kutuleta kwa Mungu, ishinde kutuletea tunavyovitaka?
Hapana.
Inaweza kutoka. Jiulize mwenyewe, kama kwa damu tu inafanyika upatanisho wa nafsi, je, si zaidi sana ikatupatanisha na mambo yetu?
Amen.
Kwa nini umwache Mungu uende kwa shetani wakati tunayo nini? Damu. Tunayo damu. Imemwagwa damu ya kutuunganisha na Mungu, ya kutuunganisha na baraka zetu, ya kutuunganisha mafanikio yetu.
Amen.
Imemwaga damu. Pasipo damu hakuna nini? Ondoleo. Anasema hiyo damu imefanya upatanisho wa nafsi. Ndio kabisa.
Kwa nami nimewapa ninyi hiyo damu ya madhabahu ili kufanya patanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo patanisho kwa sababu ya nafsi.
Ndio. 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 Ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ndio maisha.
Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa ya kula damu, wala mgeni aketie kati yenu asile damu.
Ndio. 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 Kwa nini?
Mtu yeyote aliye wa wana wa Israeli au wa hao wageni.
Wewe umesoma ule mstari umemaliza wote?
Amen.
Walawi. Patana na mambo yangu yote.
Ninapatana na mambo yangu yote.
Amen.
Amen.
Sema sana.
Amen.
Mimi Biblia yangu imesema hivi, kwa kuwa uhai wa mwili uko katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu. Ya kwanza imesemaje Moses?
Hivyo.
Mbona sijasikia neno uhai? Umesoma uhai wa mwili.
Amen.
Yasema kwa kuwa uhai wa mwili upo katika nini? Katika nini?
Katika damu.
Kwa kumbe damu ni nini?
Ni uhai.
Ni uhai. Yaani ukimwaga damu ya mtu umemwaga uhai wa nani? Wa mtu. Amen. Kwa hiyo kama mtu ametoa sadaka mtu mwenzie, mwanadamu mwenzie, maana ametoa sadaka uhai wa mtu. Jiulize, kuna wangapi leo wanaoamini kwamba kwa damu ya mtu anatajika? Wametoa uhai wa watu wangapi?
Wengi mpaka watoto.
Eh?
Mke na mume wanatoa.
Eh? Kuna uhai, kuna watu wamekana uhai wa watu. Waganga kienyeji wamekana nini? Wamekalia uhai wa watu. Tena Mungu atawahukumu waganga kienyeji, maana wameshiriki kumwaga damu za watu zisizokuwa na hatia. Ghadhabu ya Mungu haitakaa mbali nao waganga kienyeji, maana kuna uhai wa watu wengi unalia kwa ajili yao, unalia uhai wa watu kwa ajili ya waganga kienyeji. Bwana atawahukumu vibaya waganga kienyeji. Waganga kienyeji wana uhai wa watu wanao kwenye viungu vyao. Waganga kienyeji wana uhai wa wanadamu, uhai wa watu unalia kwa ajili ya waganga kienyeji. Wamewadanganya watu kwamba uhai wa watu utawatajirisha na kuwalinda. Watu wataingia jehanamu kwa sababu ya waganga kienyeji wamewadanganya. Waganga kienyeji walaaniwe kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, waganga wa kienyeji mnisikie, mlaaniwe, mlaaniwe popote mkaapo, mtembeapo, mlaaniwe waganga kienyeji, mnauza damu za watu.
Amen.
Waganga kienyeji walaaniwe, sema walaaniwe.
Walaaniwe.
Nasema juu ya waganga kienyeji walaaniwe.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Nasema juu ya waganga kienyeji waliomwaga damu za watu, damu ya Yesu na hukumu waganga kienyeji walaaniwe. Oh, nani aniunge mkono aseme waganga kienyeji mlaaniwe.
Katika jina la Yesu.
Nani mwingine apige kelele aseme waganga kienyeji na viongozi wao dunia nzima, Afrika, Tanzania, mlaaniwe kwa jina.
Yakambosi karabasika. Katika jina la Yesu.
Katika damu kuna uhai.
Amen.
Damu ya mtu ni uhai. Yeyote ambaye amwagaye damu ya mtu anamwaga uhai wa mtu.
Amen.
Katika damu. Nasema kama yuko mfanyabiashara yote ambaye damu ya mtoto wake, ya mama yake, ya dada yake, ya ndugu yake inalia kwenye dari yake kwa ajili yake, alaaniwe kwa jina la Yesu, alaaniwe kwa jina la Yesu, alaaniwe kwa jina la Yesu, alaaniwe.
Ulaaniwe.
Hata ungekuwa tajiri duniani, kama utajiri umepatikana kwa sababu ya uhai wa watu, ulaaniwe na utajiri wako.
Kwa jina la Yesu. Ndivyo ilivyo.
Laaniwe kwa damu ya Kwa damu za watu hatatajiriki, hatutajiriki kwa damu za watu. Hatuwezi kukubali uhai wa watu umwagwe ili watu wawe matajiri, ili watu wawe viongozi. Hatuwezi kukubali. Sema hatuwezi kukubali.
Hatuwezi kukubali.
Sema hatuwezi kukubali.
Hatuwezi kukubali.
Kama yuko mtu yeyote
Kama yuko mtu yeyote
ambaye damu ya mtu imekuweka kwenye uongozi, imekuweka kwenye baraka,
ambaye damu Ulaaniwe,
ulaaniwe jina la Yesu.
Amen.
Ulaaniwe kwa jina la Yesu. Ulaaniwe yeyote ambaye iko damu inayolia kwa ajili yake, hata kama angeendesha ndege leo, alaaniwe.
Kwa jina la Yesu.
Alaaniwe.
Kwa jina la Yesu.
Hata kama kwa damu za watu amependwa na watu wengi, alaaniwe.
Amen.
Hata kama ni kibali chake ni kwa sababu ya damu za watu, alaaniwe. Kibali chako
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
ulaaniwe na kibali chako ulaaniwe.
Amen.
Kama kupendwa unakopendwa, unapenda kwa sababu ya damu ya mtu, hayo mapenzi ya watu yalaaniwe, yasababishe kilio kwako,
Amen.
yasababishe kilio kwako. Kama ziko damu za watu.
Amina.
Sema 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 sema.
Amen. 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 Amen.
Nakwambia leo kanisa, hata kama kuna damu ilikuja kushikilia, iko damu imekuja ikukomboe.
Amen. Amina.
Iko damu imekuja ikukomboe. Iko damu imekuja ikukomboe. Kama yuko mtu alitoa sadaka damu ili maisha yako yawe magumu, leo nasema iko damu imekuja ikukomboe. Imekuja ikununue tena.
Hallelujah. Mori teka yasabo.
Tunakombolewa kwa damu,
Amen.
kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Sio za watu, kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Sio za madogo, kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Sio za kina mama, kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Sio za watoto, kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Tunakombolewa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Hey, damu ya Yesu iwe juu yako kanisa. Damu ya Yesu iwe juu yako kanisa. Damu ya Yesu iwe juu yako. Iwe juu yako.
Amen.
Soma Efeso 1:7. Soma haraka. Efeso 1:7.
Huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi katika Yesu.
Ndio. Ndio. Katika nani? Katika nani?
Katika Yesu.
Katika yeye huyo nani huyo?
Yesu.
Yesu Kristo. Kwa damu yake tuna nini?
Tunao
Sio damu za watu, sio damu za majogoo. Amen.
Amen.
Sio damu za ng'ombe. Amen.
Amen.
Sio damu za mbuzi. Amen. Ni kwa damu ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu Kristo. Tunakombolewa kwa damu ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu Kristo. Tunabarikiwa kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo. Tunainuliwa kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo. Tunaonana kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Tunanunua magari kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Tunatawala kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo. Tunamiliki kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo.
Kristo. Ikaposhi.
Katika yeye huyo, maana yake ndani yake Yesu tunayo nini?
Ukombozi, masamaha ya dhambi, Amen.
Ambayo ni nini? Damu yake iletayo msamaha nini? Wa dhambi.
Wa dhambi.
Tukisha samehewa dhambi, hatuna hatia.
Amen.
Hatuna nini? Hatia. Damu ya Yesu imetufanya tusamehewe dhambi, na kama tumesamehewa hatuna nini?
Tuna
Hakuna kushtaki. Hata kama walikuwa kuna damu ambayo imeshtaki ukoo wetu, Yetu zilimwagwa damu ili tuwe maskini, lakini kwa damu ya Yesu tumenunuliwa.
Amen.
Unajua nikwambie, maana ya ukombozi maana yake ni kununuliwa.
Amen.
Ni kufanyaje?
Ikununuliwa.
Ni kununuliwa. Tumekombolewa, tumenunuliwa tena. Maanake tulichukuliwa mateka, tukawekwa utumwani. Tukawekwa wapi?
Utumwa.
Utumwani. Tukawa hatuna cha kutukomboa. Lakini damu ya Yesu, huku utumwani tulikaa kwa sababu ya adhabu. Damu ya Yesu ikawa ni fidia yetu kwenye utumwa.
Amen.
Ilipofika hapa ikafanyaje? Ikatutoa. Alafu yenyewe ikakaa wapi? Ikakaa kwenye fidia hapa. Yesu akafa kwa ajili yetu. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi nini?
Ni mauti.
Mauti.
Ni nini?
Ni mauti.
Mauti.
Ni nini?
Ni mauti.
Mauti.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Kumbe baada ya kwa sababu ya dhambi tustahili kufanyaje? Kufa. Tustahili kufa. Tufe kiroho, tufe na kimwili. Vife baraka zetu. Vife vizazi, vife ndoa. Amen. Vife elimu, vife akili. Watu wale mataira. Viwe mbali kwa sababu ya dhambi. Lakini kwa damu ya Yesu inakaa badala ya adhabu ile. Ile adhabu ambayo ilikuwa ikupata wewe inaichukua damu ya Yesu.
Yeah.
Unabaki wewe una adhabu tena? Unabaki una adhabu tena?
Hapana.
Unabaki hauna nini? Adhabu. Kwa nini? Umesamehewa. Yesu amekusamehe bure.
Amen.
Alafu yeye amekufa kwa niaba, amechukua adhabu yako.
Ya. Bangu.
Ile adhabu ya kifo ambayo ilikuwa ufe amekufa yeye.
Yeah.
Ile adhabu ya kifo ambayo ilikuwa kifo kibe chako amekufa yeye.
Yeah.
Ile adhabu ya kifo ambayo ilikuwa ife yafe mambo yako amekufa yeye.
Yeah.
Kwa mambo yako ni halali kuinuka tena. Ni halali kuinuka
Amen.